Mimi naitwa Salustina Hubeti Kidege na kitongoji cha Mioyo Majengo. Mimi nashukuru sana kwa kutupatia mradi huu, kwa kupata barabara, madaraja na mikorongo vyote.
Kwa majina naitwa Akusus Kasian Kalelema, ni mzaliwa wa kijiji cha Msogezi, kata hii ya Msogezi. Kwanza ningependa kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa yote ambayo aliyoyatekeleza katika wilaya yetu, hususani kata ya Msogezi. Tunasema shukrani sana, hasa barabara. Ni kilio cha wananchi wengi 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 katika kata hiyo.
Wilson Helmes Njohole ni mwenyekiti wa kijiji cha Msogezi. Kuhusu zoezi la barabara, na washukuru viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya kwa kututembelea leo huku, lakini zoezi lilikuwa limesimama kwa muda mrefu kutokana na masika yalizidi.
Niseme kwamba hayajapata kutokea. Sawa eh? Hayajapata kutokea kata hii tangu ianzishwe kuwa na kitu kama hiki, na kuna kijiji kimoja cha Majengo ambacho hata gari hawajui likoje, watoto wanaozaliwa leo kesho kutwa. Kwa ni imani yetu kwamba sina budi kumshukuru Mama Samia kwa kutuona na kusikiliza kilio chetu, na sina budi kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kusikiliza, kwa kuona kwamba nilitangaza au nilitoa ilani ya Chama cha Mapinduzi kusimamia swala la barabara. Hilo tunakushukuru, umetekeleza vizuri. Hongera sana kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mara ya kwanza kufika mimi huko Majengo ilikuwa ni kipindi cha kampeni, na nilifika mpaka Majengo kwa kutumia pikipiki. Na katika ahadi zangu niliwaahidi wananchi wa huku kwamba nitaenda kupambana ili tuweze kupata barabara. Kwa hiyo katika bajeti iliyokuwa imekuja, na kiukweli tulikuwa tumepata bajeti kubwa ya bilioni 2.2, tulivyokaa na maneja wa TARURA tulikuwa tunajadiliana ni barabara gani ambazo zina changamoto kubwa ili ziweze kupitika kwa wakati. Na kuna baadhi ya barabara mimi nilizicancel, kukawa mshauri mwenyeji wa TARURA kwamba tuhakikishe kwamba barabara kutoka Msogezi mpaka Majengo inatobolewa kwa sababu watu wale hawana barabara kabisa. Kwa hiyo tulikubaliana hivyo, na leo wananchi wanaona kwamba barabara hii inaenda kutobolewa. Lakini lengo la barabara hii tunataka tuhakikishe iende kutoboka wapi? Iragua. Kwa hiyo tuendelee kupambana, tuendelee kushirikiana na serikali na tumpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli ametubariki. Yaani ametusaidia sana wananchi wa jimbo la Ulanga kwa sababu bajeti kutoka kwenye milioni 500 mpaka leo imefika kwenye bilioni 2.2. Ni jambo la kumshukuru sana kwa sababu anataka kuhakikisha barabara zote zinapitika, ziwe za mitaa, ziwe za wilaya zinazounganisha pamoja na mikoa. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anatujali wananchi wake na anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaahidi wananchi wa Majengo, barabara hii inaenda kutoboka na tutahakikisha kwamba barabara hii inaenda kutobokea wapi? Iragua.
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais. Hichi kilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana kwa wananchi wa kata ya Msogezi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii pia barabara itakapofunguliwa itarahisisha njia ya usafiri kutoka Mahenge kuelekea Malinyi kuliko kutoka Mahenge unapita Lupiro, Lupiro ndio unaelekea Malinyi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wananchi wa hapa imekuwa rahisi kwao, kwanza wenyewe nguvu kazi yao hasa ni upande wa kilimo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi pia kusafirisha mazao kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini pia ule mwingiliano kati ya wilaya moja na wilaya nyingine ambayo itasaidia pia kukuza uchumi ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kweli imempendeza Mungu. Sasa leo tunashukuru na wewe umefika kujumuika na wana Ulanga, kwa maana wana Morogoro wenzio, kuona namna gani Mheshimiwa Rais anavyotema cheche ndani ya wilaya ya Ulanga. Na hapa huu mradi ni wa milioni 483 na ni kilomita 10 za TARURA ambazo zinafungua barabara hii. Lakini kwa fedha na bajeti iliyoongezwa tunaamini kabisa wilaya yetu itafunguka zaidi na kutakuwepo na mwingiliano wa watu mbalimbali na uchumi ukakua zaidi. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa TARURA kwa kuendelea kutekeleza mradi huu. Kama hivi tunavyoona ni masika tu ndio ilikuwa imezuia, isingekuwa masika wangeweza kuwa wameshaukamilisha mradi. Kwa hiyo tunategemea ndani kama baada ya mwezi mmoja mradi huu utakuwa umekamilika na waweze kutukabidhi na wananchi waweze kuendelea na shughuli zao.
Kama ambavyo wenzangu walivyoeleza, serikali ya awamu ya sita ni serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ni serikali ya viongozi wasiokaa maofisini.
Ni serikali inayokwenda moja kwa moja mpaka kwenye vijiji ambako kulikuwa hakufikiki. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na kwa sababu alitambua namna ya kufika mazingira kama haya ni magumu, ndio maana akatuletea fedha zaidi ya milioni 480 zinazojenga hii barabara kilomita 10 pamoja na madaraja na makarabati ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wananchi wa maeneo haya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, nifarijike sana kwanza kwa namna ambavyo mmeupokea huu mradi. Mradi huu mmeuthamini, mmeupokea kwa mikono miwili, na kwa sababu wananchi wa Ulanga ni miongoni mwa wananchi wanaofanya kazi kwa kujituma, ni miongoni mwa wananchi wanaozalisha mazao mengi. Mlikuwa mnakosa masoko kwa sababu ya kukosa miundombinu ya kusafirisha mazao yetu. Wanunuzi walikuwa wanashindwa kufika kwa sababu hapakuwa na barabara ya namna ya kuja kufika kununua mazao yetu. Kwa hiyo msimu unaokuja tujipange vizuri, tuzalishe, na barabara yetu hii inakamilika ifikapo mwezi wa 10 itakuwa inapitika vizuri kabisa. Na mpango wetu wa serikali na maelekezo ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lazima barabara hii ifunguliwe kaende mpaka upande wa Malinyi. Kwa hiyo mtu anayetoka Malinyi hakuna sababu ya kuzunguka mpaka Lupilo. Tunataka Lupilo sasa ihamie hapa Msogezi.
Asante sana. Asante sana.
Tunataka maendeleo ya kujenga magara ya mazao. Tunataka maendeleo ya kuwa na magari mengi yanunua mazao, yasikae barabarani kule peke yake. Na sisi wananchi wa huku tuweze kuona hiyo faida. Tukipata hizo fursa, kwetu sisi ni ajira. Wanaokuja kufanya kazi wanahitaji watu wa kubeba mizigo kuingiza kwenye magari. Vijana wetu hao walioko hapa ndio watakaofanya kazi kwenye yale mazingira. Tukipata barabara tutaongeza uzalishaji kwenye haya mabonde yetu. Lakini tukipata barabara tutakuwa na uhakika wa bei kuwa nzuri zaidi. Ndio maana serikali ya Rais Samia imeongeza bajeti. Mwaka jana kama mlivyosikia meneja, ilikuwa milioni 500 tu. Mwaka huu ni zaidi ya bilioni 2 na milioni 200. Imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 300 karibia na 50. Ni ongezeko ambalo halijawahi kupatikana tangu dunia iumbwe.